Ndugu mgeni rasmi, tuna upungufu karibia walimu 45 wa hisabati na sayansi kwa shule za sekondari. Tunaomba utusaidie kwa hilo. Vile vile watu wangu wa idara wanapata tabu sana katika utendaji wao wa kazi kwa sababu hawana kitendea kazi. Wanatakiwa wazunguke katika kata zote, lakini hawana usafiri. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kwa hilo. Na niliongea nao, wao hawataki gari jipya, tupate hata gari ambayo itaweza kuwasaidia kufanya kazi ili tuendelee kuimarisha swala letu la elimu kwa vizuri zaidi.
Nikiri wazi, mimi nikiwa ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Handeni vijijini, wazazi hatuna ushirikiano wa karibu na walimu, na wakati mwingi hata wazazi wakiombwa kushiriki katika baadhi ya vikao, wengi wetu huwa hatushiriki. Hiyo imekuwa inaturudisha nyuma sana. Kwa niombe nitumie fursa hii, mimi nikiwa mwakilishi wa jimbo la Handeni vijijini, kuwaomba sana wazazi muwe karibu na walimu. Nyie ni walezi, lakini pia ni walimu. Walimu ni walezi kwa upande wa pili, na nyie ni walezi kwa nyumbani. Kusipokuwa na ushirikiano, kazi tukaachia walimu, kutakuwa kuna wakati mgumu kidogo.
Tunawaambia wanafunzi waweze kufahamu wajibu wao, na sisi kama wilaya tumeanzisha kampeni kwa pamoja ya kupunguza na kuondoa mimba za utotoni na kupunguza utoro kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Moja ni hao washauri, walimu washauri, lakini pili kwa watoto wa kike tumeanzisha kampeni inaitwa Binti Shujaa. Binti Shujaa ni kampeni ambayo ipo kwa ajili ya kumwezesha mtoto wa kike, kumfanya aweze kujiamini, kujielewa maumbile yake na kuhakikisha kwamba asitokee mtu yeyote ambaye akakatisha ndoto zake. Na sisi viongozi wa wilaya tumekuwa tukizunguka tukiwaambia usikubali mtu yoyote akatishe ndoto yako. Na mimi wanawaambia si wote waendesha bodaboda ni wabaya, ila wale wabaya wale ambao wananunulia chipsi, zile chipsi sio chipsi tu. Nawaambia watoto wao vile ni viazi vimekatakatwa tu kawaida hivi ambazo kwa sehemu yote ile, na wanatuelewa, tunawaempower, wanatuelewa na watakwenda vizuri sana. Sisi kama wilaya tunafahamu kuna mradi mkubwa upo kitaifa katika mikoa 9 unaitwa Shule Bora. Kaka yangu, bosi wangu, kwa heshima na taadhima, naomba na sisi wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, uingize katika mradi huo. Tumeangalia angalia huko tukajua kitaifa, kwa nguvu zako na bidii zako, naibu katibu mkuu, umepambana, zinapatikana bilioni 360, kama nimekosea niambia. Sasa mikoa 9 ile, mheshimiwa, naomba sisi Handeni utukumbuke, naomba utukumbuke katika, naomba mpigie makofi hata kutoka kutufikiria.
Na mwaka huu serikali ya awamu ya 5 imetoa promotion za mwisho ambazo hazitaendana na upimaji. Niwaombe wakurugenzi, hakikisheni mishahara ya walimu ambao wamepandishwa vyeo inabadilishwa kama ilivyoagizwa. Na naamini mwezi huu ndio mwezi wa mwisho kuhakikisha kwamba walimu wote zaidi ya 70% waliopanda madaraja wanabadilishiwa mishahara yao. Kwa sasa tunaamini pia mwalimu lazima pia alipwe stahili zake. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali inatoa fedha za OC kwa ajili ya kulipa likizo za walimu. Niwaombe wakurugenzi na ninyi wenyewe mfuatilie kuhakikisha fedha hizo zinatumika kuwalipa walimu, hata kama zimekuja kidogo, hizo hizo kidogo zitumike kulipa walimu. Hatutaki kusikiliza malalamiko ambayo yanajirudia, fedha zisizo zikitumika vibaya. Sisi msimamo wetu ni kwamba ni afadhali ukanywe sumu kuliko kutumia fedha hizi za walimu kwa ajili ya matumizi unayoyataka. Inachoweza kujitahidi ni kununua magari mwisho kwa maafisa tawala wa mikoa, na hivi ninavyoongea tumeagiza zaidi ya magari 26 kwa ajili ya maafisa elimu wa mikoa. Kwa hiyo hayo yatakuja, na tumeagiza magari kwa ajili ya waheshimiwa madisi wale ambao hawana magari. Lakini kwa upande wa halmashauri, ninaomba niwape changamoto mwenyekiti wa halmashauri na mwenye sera. Hivi halmashauri inashindwa kununua pickup moja kwa mwaka mzima?
Hatuwezi kuendelea kulalamika tu. Hii sio serikali ya kulalamika. Lazima tutafute majawabu ya changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo mimi naagiza hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, anzeni kujipanga kutokana na makusanyo yenu ya ndani, angalau nunua gari moja kwa mwaka kwa ajili ya kuwezesha shughuli za halmashauri kutokukwama. Tukiendelea utaratibu wa kufikiria fedha zitatoka central government, sasa hivi tuna vipaumbele vikubwa vya kitaifa na sote tunavijua. Umeme kule wa Stiegler's Gorge, miundombinu mnayoifahamu, tunashughulikia masuala ya reli, tunashughulikia masuala mapana ya kuongeza idadi ya vyuo na shule. Kwa hiyo kwenye baadhi ya mambo ambayo yako ndani ya uwezo wenu yafanyeni ninyi wenyewe.